Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.
Mimi nipo tayari. Sensa ya Maendeleo 2022, jiandae kuhesabiwa.
Sensa ya watu na makazi, jiandae kuhesabiwa.
Naitwa Saidi Amer, ni mtaalamu wa mawasiliano na habari katika kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, na naongoza ile timu inayoongoza mafunzo hapa ya vyombo vya habari. Tumemaliza mafunzo haya leo kwa watu wa mitandaoni, lakini hawatakuwa nao. Kwa hiyo matarajio yetu kwa baada ya mafunzo haya ni kwamba kwanza hapa tunachofanya tuko kwenye hatua ya kutoa elimu kwa wananchi ili waelewe sensa, na wao waweze kuunga mkono sensa na waweze kuhesabiwa, na kuhesabiwa kwenyewe watoe taarifa sahihi. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba baada ya mafunzo haya ambayo tumeyafanya hapa na hayo tutakayofanya mengine, ni kwamba wananchi wengi zaidi, vyombo vya habari vitachukua jukumu lake la kuelimisha kuhusu swala la sensa, kwa sababu swala la sensa ni swala la maendeleo, na kwa kweli vyombo vya habari kazi yake moja ni kuhabarisha, kuburudisha na kuelimisha. Na vyombo vya habari vimekuwa mstari wa mbele katika tangu tumepata uhuru, vimetoa mchango mkubwa katika maendeleo yetu ya kisiasa, kiuchumi na kijamii.
Naitwa Dr. Doto Kuhenga, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma, lakini vile vile ni mwanakamati wa kamati ya uhamasishaji na uandaaji wa mkakati wa mawasiliano na uhabarishaji kuhusu sensa ya watu na makazi ya mwaka huu 2022. Tuko hapa kwenye mafunzo ambayo yameendeshwa kwa waandishi wa habari wa mitandaoni, waandishi wa habari wa Kiingereza tunasema social media, ambao ni mojawapo ya kundi kubwa la wanahabari hapa nchini ambao wanashiriki moja kwa moja katika kuhabarisha na kuelimisha kuhusu sensa ya watu na makazi. Na kwa hiyo wanahabari hawa ambao sasa hivi ni kundi kubwa sana hapa nchini wana jukumu kubwa na wana sehemu kubwa sana ya kuwahabarisha na kuwaelimisha wananchi wa kawaida, wananchi wa mijini na vijijini kuhusu umuhimu wa sensa hii ya watu na makazi. Na ikumbukwe kwamba sensa hii ya mwaka huu ni maalum na ni ya kipekee zaidi kwa sababu pia itaendana na kufanya sensa ya majengo. Tunafahamu kwamba sasa hivi kuna zoezi la kuweka anwani za makazi. Serikali imekuwa ikifanya kazi kubwa sana.
Naitwa Amina Ramadhani kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Dodoso hili la majengo litakuwa na maswali 25 ambayo yatauliza masuala ya aina jengo, sifa za jengo, kwa maana ni jengo liko peke yake au liko na mwenzake, au ni safu ya majengo yaliyoungana. Je, jengo ni la ghorofa ama hapana? Nina matumizi gani? Makazi, matumizi ya makazi, matumizi ya makazi na biashara, au matumizi ambayo sio ya makazi kama biashara na maofisi. Je, jengo linatumika au halitumiki? Ili kupata taarifa majengo ambayo hayatumiki na yale ambayo yanatumika. Lakini tutauliza pia hali ya ujenzi wa jengo, kama jengo limekamilika au halijakamilika. Tutauliza mmiliki kama ni taasisi, mtu binafsi. Tutauliza kama lina huduma mbalimbali kama huduma za maji, huduma za umeme, kama jengo linafikika na barabara au halifikiki na barabara. Lakini tutataka kujua pia kama miongozo ya serikali, miongozo mbalimbali serikali inayotaka wamiliki wa majengo kuweka miundombinu wezeshi kwa ajili ya wenzetu wenye changamoto za ulemavu. Lakini pia tutataka kujua hapo ambapo jengo limejengwa, huyo mmiliki ana nyaraka yoyote ya kisheria au maeneo lake limepimwa au halijapimwa. Hizo ndio taarifa mbalimbali ambazo tunaweza kukusanya ili kuisaidia serikali.
Naitwa Abubakar Kakumba, ni afisa habari mwandamizi kutoka Idara ya Habari Maelezo. Leo tumeshiriki katika mafunzo ya kuwajengea uwezo waendeshaji wa mitandao ya kijamii ili waweze kuwa daraja sasa na Kuona ni jinsi gani wanatumia mitandao ya kijamii kuleta uhamasishaji wa zoezi zima la sensa ambalo linatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 23 Agosti mwaka huu. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni kushare nao mawazo, kuwajengea uwezo, kukumbushana mambo mbalimbali ili wao sasa waweze kuwa daraja katika kuhakikisha wananchi wanahamasika, wanaelewa sensa ni nini na hatimaye waweze kushiriki kizalendo na kwa umoja wakati sensa inaendelea na baada ya sensa, ili kuendelea kuleta mwamko zaidi, kwa sababu ni kipindi cha miaka 2 mpaka sensa nyingine inapokuja kufanyika. Kwa hiyo zoezi hili ni zoezi la muda mrefu.
Kwa majina naitwa Mwajumbe Magimba Waziri, ni mkurugenzi wa taasisi ya Fahari ya Mama Tanzania, na nimepata bahati ya kuweza kushiriki mafunzo haya ya waandishi wa habari kuhusiana na mambo ya sensa, awareness nzima ya sensa. Kwa hiyo binafsi naweza kusema kwamba nimenufaika pahali pakubwa sana nikiwa kama ni mwakilishi, lakini pia mimi binafsi nimeweza kupanua wigo wangu wa jinsi ambavyo nimeweza kuelewa mambo na hasa kwenye hii swala sensa, kwa sababu sisi tunakwenda kuhamasisha, sisi ndio wahamasishaji. Kwa hiyo lazima tu tumepata undani wa hili jambo, na nafikiri hata NBS kwa kuamua kufanya haya mafunzo kwa waandishi wa habari imekuwa ni tija, kwa sababu waandishi wa habari ndio watu wa kwanza wanaotoa habari. Kwa hiyo ni vizuri wao wakiwa wanaelewa jambo kiundani, inakuwa ni rahisi hata wanapoenda kulifanyia kwenda kulitoa kwa jamii. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema kwamba binafsi nimenufaika na nitakwenda kutumia elimu niliyoipata kuhamasisha, lakini na kutoa elimu kwa jamii kuweza kuelewa muktadha mzima wa sensa, umuhimu, lakini kwa nini tunahitaji kufanya hii sensa kama taifa.
Pia nitumie nafasi hii kuhamasisha wamiliki wa majengo, kwa sababu tutafika kwenye jengo na kuchukua hizi taarifa nilizotaja hapa. Kuna uwezekano mwenye jengo akawa hayupo hapa. Huyu mwenye jengo sio mtu binafsi tu, anaweza akawa ni taasisi za serikali, mawizara. Kwa hiyo hao wote wamiliki tunawahamasisha, kama utakuwepo itakuwa vizuri, kwa sababu karani atachukua taarifa zako moja kwa moja kutoka kwako wewe mmiliki. Lakini kama hautakuwepo kwenye eneo ambapo jengo lako lilipo, basi ni vizuri ukawasiliana na ofisi yako ya serikali ya mtaa. Watakupa fomu maalum ambayo utajaza taarifa za jengo lako na utawaachia. Siku ya sensa ikishapofika, kwa maana sensa ya majengo, karani atachukua taarifa hiyo fomu yako na atachukua taarifa ambazo wewe mwenyewe umezidisha ni taarifa sahihi.
Tutapata takwimu ambazo bora ambazo zitaakisi maamuzi yetu, sababu maamuzi sasa hivi yanafanya kitakwimu zaidi, hatufanyi kwa maoni tu. Mtu anakaa kwenye kiti anaamua, hapana. Sasa tunafanya maamuzi yetu kwa ushahidi wa kitakwimu. Kwa hiyo takwimu hizi za idadi ya watu ndio tutasaidia kufanya mipango yetu ya maendeleo. Itatusaidia kutunga sera, kupanga mipango yetu ya maendeleo, kufuatilia utekelezaji wake na kuangalia wapi tuko mbali, tuko nyuma, tuko mbele, tunakwenda wapi. Na wito wetu ni ule, sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.
Mimi nipo tayari. Sensa ya Maendeleo 2022, jiandae kuhesabiwa.
Sensa ya watu na makazi, jiandae kuhesabiwa.